Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Mungu likusaidie, likubadilishe. Neno la Mungu linambadilisha mtu. Neno la Mungu linamfumbua mtu, linamtoa kwenye matongotongo. Lazima tufundishane hapa, tuelekezane jinsi unatamani kukua kiroho. Mwingine anasema natamani kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini hauwezi kwa sababu kuna baadhi ya kanuni ziko nje ya kusudi lako. Hizo kanuni lazima uamue leo kubadilisha, alafu uamue kutembea na Mungu. Sawa, watumishi wa Mungu. Jambo lingine sasa, sijui itakuwa point namba ngapi? Namba jifunza kwa watumishi wa Mungu waliokutangulia. Kujifunza kwa watumishi wa Mungu waliokutangulia. Kujifunza kwa watumishi wa Mungu wa kweli waliokutangulia. Tufanye hivyo, maana kuna waongo pia. Kujifunza kwa watumishi wa Mungu wa kweli waliokutangulia. Wako watumishi waliokutangulia, lazima ujifunze. Unaona watumishi wa kweli, tunaona leo kuna wazee, tunajifunza kwa mzee Moses Kulola, mzee Emmanuel Lazaro, wakina mzee Kakobe, ni kwa sababu wametutangulia leo. Hawatumii chumvi, hawatumii perfume ya upako, na mapepo yalitoka na vilema wanatembea, wenye kigumizi waliacha. Leo hii mafuta, sijui mafuta. Mafuta wapelekee huko watengenezwe. Sio ombeni lolote kwa vifaa vya upako. Sawa watumishi wa Mungu. Jina la Yesu linatosha, ni kubwa kuliko majina yote. Ni jina ambalo likisikika kuzimu wanataharuki, wanapiga kelele. Ni jina ambalo linapasua miamba, jina la Yesu. Kwa hiyo tujifunze kulitumia jina la Yesu Kristo la kweli. Tumia jina la Yesu. Petro anasema kwenye Matendo 3, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chumvi, hatuna stika, hatuna chochote isipokuwa tuna jina la Yesu Kristo. Simama na uende. Kilema anasimama, yule anaondoka. Ilikuwa jina la Yesu. Hakutumia mafuta ya upako, hakutumia chumvi, hakutumia rozari ya upako, alitumia jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Hakutumia maji ya baraka, alitumia jina la Yesu. Ndio maana kemea jina kwa jina la babu yako Kalungu yeye, pepo toka, uone kama litatoka. Ila ukikemea kwa jina la Yesu linaondoka. Kwa nini liondoke? Kwa sababu limekirimiwa. Sasa tuangalie kwenye hilo andiko, kujifunza kwa watumishi walio kutangulia, si ndio? Tuangalie hapo jinsi Biblia inavyosema. Alafu uta nani? Hebu kwanza tuangalie Galatia 4:4. No. Wagalatia 6:6. Wagalatia 6:6.
6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Amina. Tuangalie Yohana 10:24.
Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
24. Mathayo 10:24.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Mpofu anafungua viwete, niye peke yake. Kwa kuna saa upako naama kwa sababu ya majisifu ya mtu kujisifia kwamba yeye anafanya. Hapana, Mungu ndiye anafanya. No, peke yake, hayupo mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie sana. Lazima tumsifu Mungu aliye hai. Utaona Yohana wakati Yesu anakuja anasema anayekuja ni mkubwa kuliko mimi, lakini sina budi mimi ninashuka, yeye na apande awe juu zaidi yangu mimi, yeye na afanye, mimi sistahili hata kulegeza kamba za miguu yake tu za viatu vyake, sistahili. Akajishusha Yohana akasema yeye anashuka, yeye mwenye nafasi na apande aliye hai. Paulo naye akaja akasema, alipokuja akatamka yale ambayo ni ya Yesu, hakutamka ya kwake. Na Yesu alipokuja akatamka kazi za Baba, hakujitukuza yeye, akamtukuza Baba yake aliye hai. Lazima tumtukuze Mungu aliye hai.
Ukitaka kukua kiroho, rejesha utukufu na heshima kwa Mungu. Kuna kazini mapepo yamepandisha. Siku hiyo sina muda ya kuomba, nimetulia zangu. Sema leo siombi. Mapepo shuleni yamepandisha. Sema siombi. So akanikuta bwana vitoto vya Uswahilini kwa wafanyakazi wenzangu. Sema mtumishi, vipi leo ulikuwa na shida gani? Wale watu wanavaga ugali. Mbona leo hatujaona Mungu wako? Kaambia niliamua tu kunyamaza. Mimi ningeomba pale shule nzima, yani ingekuwa vurumai. Ndio maana nikakaa, siwezi kuomba kwa sababu niliona naita vurumai, mapepo shule nzima. Mimi unajua unacheza na maombi yangu nini? Nimerudi nyumbani. Mungu ananiambia pale unafikiri mimi nilikuwepo kwenye maongezi yenu? Sasa unajua mzee wa siku lazima kwanza utulie. Unatulia. Mungu akaniambia umefanya vibaya. Utumishi hauko hivyo. Kwa hiyo kuanzia sasa nakupa kazi. Ukisema wewe ni mwanadamu, hata sio anakuja leo mwanasiasa na pesa zake, tunampelekea mahubiri malaini, utabarikiwa kati na dhambi. Muonye, mwambie utakufa wewe. Tubu. Repent, badilika. Acha kwenda kwa waganga. Unampetipeti, mami. Unajua bwana wewe unasaidia watu, saidia watu. Muongeze sala ya toba, mpige injili ya maana. Sehemu fulani kwenye semina mwaka fulani, semina baba anafahamu. Ile semina fulani akaja mwanasiasa, wamenifuata kwenye chumba cha maombi. Muombe basi, muombe aokoke, muombe aokoke, muombe aokoke. Mimi nimetulia zangu, ataokokaje ghafla? Haya maandalizi yanatakiwa mapema. Fikiri kuna watu wanaokoka okoka tu ghafla. Mimi mwenyewe ningeenda kwenye maombi hadi watu waokoke na inaandaa kwenye maombi. Ibada ya Jumapili unatakaje? Unaiandaa kwenye maombi. Unakutana na maroho yanatumwa kupiga usiku kufanya vita ibadani, unayapiga huko, hujajua wewe si unalalaga. Wewe unalalaga. Unakutana unayapiga huko unayang'oa. Wewe umelala, unafikiri kazi rahisi. Unakuta maroho yanatumwa Jumapili, maroho ya usingizi. Ukikaa kwako ukimsikiza Rose Muhando kwenye speaker hata ulali, nenda kanisani. Uko karibu na speaker mpaka udenda. Shetani alivyokuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima ujifunze neno la Mungu ni taa. Sawa mtumishi wa Mungu? Neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo ukitaka kukua kiroho lazima uamue kulifuata neno la Mungu la kweli. Linabadilisha maisha ya mtu. Maisha yako ili yabadilike lazima ukae karibu na Mungu. Amua kubadilika, kunyenyekea kwa Mungu aliye hai. Amua kuwekeza muda wako kwa Mungu. Huwa nawaambia Wakristo na wafahamu wapendwa waliookoka kwamba fungu la kumi sio tu fedha. Fungu la kumi ni hata muda. Muda wako unaotoaje kwa Mungu? Masaa 24 ukigawa kwa 10 ni masaa 2 na dakika 40. Toa fungu la kumi la muda kwa Mungu kwa siku. Nimeeleweka? Tusimame sasa. Yes. Tunaimba hivi.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani.
Yes.
Heshima Bwana, unatawala, unatawala, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unatawala, unatawala. Oh,
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nyosha mikono yako juu. Mambo mengi. Alikuwa na mambo mengi sana kiasi kwamba Mungu akaondoa ile neema ya kuona. Yuko hapa huyu mtu. Ninaona Mungu akimgusa. Ninaona Roho Mtakatifu akimgusa. Ninaona Roho Mtakatifu akimgusa. Ninaona Roho Mtakatifu akimgusa. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaona uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake kwa upya. Yes, ndio. Ndio alikuwa anaona, Mungu alimwamini akamwonyesha. Ghafla amekuwa na mambo mengi, ile karama imeondoka. Imeondoka, imeondoka kwa sababu ya mambo mengi. Ya mambo mengi. Ninaona Bwana kwa mafuta ya Roho Mtakatifu pia anamtafuta huyo mtu. Mahali alipo Mungu anamtafuta. Mahali alipo Mungu anamtafuta. Mahali alipo Mungu anamtafuta. Linaongezeka ile wingu, ndio Mungu anamtafuta huyo mtu. Mungu anamtafuta mpaka kule nyuma bado Mungu anamtafuta huyo mtu. Anamtafuta huyo mtu. Anamtafuta huyo mtu. Roho Mtakatifu useme uongo, naomba hiyo neema yako upya. Ninaomba ile nguvu yako mpya. Ninaomba ile neema unaichezea. Unaona ni hali ya kawaida. Itama. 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 Ndio, bado Roho Mtakatifu, nyosha mikono vizuri. Nataka Roho Mtakatifu akiwepo hapa, basi anatuhudumia vile ipasavyo. Roho Mtakatifu naomba uguse. Yuko bado. Hasira ndio. Bye bye hasira. Jesus. Jesus. Hasira imefunga. Jesus. Ndio. Ndio, bado Mungu yupo, bado hajaniambia nitoke hapa. Hajaniambia nitoke hapa. Bado, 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 bado. Kuna mtu bado, bado, bado. Hiyo neema inarudi upya tena. Mapepo yapendi, mapepo yapende yasipende. Ndio hivyo, ndio hivyo, leo inarudi hiyo huduma. Leo inarudi mapepo, mpende msipende, mpende msipende. Ndio. Ndio. Jesus. Jesus. Anarudi tena kuona. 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 Ndio, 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 ndio. Sikiliza, kuna mtu yuko hapa amesahau kuomba. Mungu amempa neema ya kuomba. Alafu hapa kwenye hili ombi pia waombaji watapokea neema. Kuna wengine walikuwa hawaelewi kama ni waombaji. Hapa hapa atadaka naye pia nafasi yake. Mungu atampa hiyo nafasi. Kuna wingu kubwa mahali hapa, watenda kazi muwe tayari. Kuna wingu kubwa mahali hapa kwa ajili ya wale waombaji, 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 waombaji. Mungu amekupa iko neema, ameikupa hiyo neema. Wale waombaji waliochaguliwa na Bwana, Mungu hawezi kuzuia hapa, shetani hawezi kuzuia hapa. Hiyo neema unaipata, ndio naialika hiyo neema mpaka kule nyuma. Waombaji, waombaji waliopakwa mafuta ya kuomba, waliopakwa mafuta ya kuomba, ndio wanapokea, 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 wanapokea. Hiyo, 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 hiyo karama ya unabii, hiyo, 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 hiyo karama ya unabii, hiyo, hiyo inafunguliwa, hiyo inafunguliwa, hiyo inafunguliwa, hiyo, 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 hiyo inafunguliwa, hiyo inafunguliwa, hiyo inafunguliwa. Karama, karama ya unabii, karama ya unabii, hiyo, hiyo karama,